Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI ni hospitali maalum na chuo kikuu cha mafunzo ya utaalamu wa matibabu ya moyo inayomilikiwa na serikali, inayotoa mafunzo na huduma za utafiti wa moyo. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ilianzishwa tarehe 5 Septemba mwaka 2015 kwa sheria iliyoanzisha Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ya mwaka 2015 kupitia tangazo la serikali namba 454 la mwaka 2015. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI ina wafanyakazi 461. Kati ya hao wauguzi ni 170. Idara ya wauguzi ni idara inayowahudumia wagonjwa wanaotibiwa na kurudi nyumbani na wagonjwa waliolazwa wodini. Robert Malia ni mkurugenzi wa idara ya uuguzi na hapa anaeleza majukumu ya idara hiyo.
Katika taasisi hii ya Jakaya Kikwete tunatoa huduma kwa wagonjwa wenye magonjwa ya moyo, na sisi kama wauguzi tunatoa huduma kwa upande wa theater kwa wale wagonjwa ambao wanahitaji upasuaji, lakini pia tunatoa huduma za kiuguzi katika upande wa ICU ambazo zinakuwa zinalenga wale wagonjwa ambao tayari wameshafanyiwa upasuaji na wanarudi pale ICU kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Lakini pia kwa upande wa ICU tuna ICU ya wagonjwa wa moyo ambao sio waliofanyiwa upasuaji, ambao tunasema kwa kitaalamu medical ICU. Pia tunatoa huduma za kiuguzi katika eneo hilo. Sasa katika taasisi, katika upande wa ICU ya upasuaji tunayo ya watoto, lakini pia tunayo ya watu wazima, ambapo tuna wauguzi wenye utaalamu katika maeneo hayo kwa upande wa watoto waliofanyiwa upasuaji wa moyo, lakini pia kwa upande wa wauguzi wenye utaalamu kwa wagonjwa wale watu wazima waliofanyiwa pia upasuaji wa magonjwa ya moyo. Katika maeneo mengine ambayo tunatoa huduma sisi kama wauguzi katika taasisi hii ya moyo ni kwa wale wagonjwa ambao unakuta wamelazwa kwa sababu ya matibabu ambayo yanahitaji upasuaji, lakini pia tunatoa huduma za uuguzi kwa wagonjwa wale ambao wanalazwa wakihitaji upasuaji wa tundu dogo ambao kwa kitaalamu tunasema cardiac catheterization laboratory procedures. Tuna wauguzi katika eneo hilo ambao wanasaidiana pamoja na madaktari katika kuzibua mishipa ya moyo ambayo inakuwa imeziba, lakini pia kufanya uchunguzi wa moyo kuona moyo unatendaje kazi, na pia kuweka vifaa maalum kwenye moyo kwa ajili ya kusaidia moyo kufanya kazi, kwa mfano kuweka betri kwenye moyo kwa ajili ya kuinua mapigo ya moyo ambayo yale yanakuwa yako chini ili kuyaongeza yafike kwenye vile viwango vinavyotakiwa na binadamu. Lakini pia tunakuwa na huduma za uuguzi kwa wagonjwa ambao wa nje, kwa maana wale ambao wanakuja wanaonwa na wanaondoka, hawalazwi. Kwa hiyo tunatoa huduma kwa wagonjwa hao na tunahudumia wagonjwa kwa siku kama wagonjwa 400 mpaka 500 katika taasisi hii ya moyo. Na wauguzi tunahusika tokea mgonjwa anapoingia, mtu wa kwanza anayekutana naye ni muuguzi ambaye anamfanyia vipimo vile vya awali na kuona mwenendo wake wa moyo ulivyo na kuhakikisha kwamba anamchukua hatua kwa hatua mpaka pale mgonjwa anapokuwa anakuwa amekwisha kupata huduma yake na kuondoka. Kwa hiyo mgonjwa anapofika kwa mara ya kwanza kabisa pale akipimwa, ikionekana kwamba ana shida ya haraka, basi pale tunachukua hatua za haraka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mgonjwa anatibiwa na usalama unakuwa ni wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa ujumla katika taasisi hii ya moyo muuguzi anachukua sehemu kubwa sana ya matibabu ya mgonjwa. Asilimia kubwa zaidi ya asilimia 80 ya muda mgonjwa anao kuwepo hospitalini, iwe ni mgonjwa wa kulazwa au sio wa kulazwa, anakuwa na muuguzi. Kwa hiyo unakuta uuguzi katika fani hii ya matibabu ni sehemu muhimu sana katika kuhakikisha kwamba wagonjwa wetu wanahudumiwa vizuri na wanakwenda vizuri.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo serikali yetu inatupa nafasi kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania na wale ambao wanatoka nje ya Tanzania. Asante sana.
Mtazamaji, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kwa wiki moja inahudumia wagonjwa wa nje ambao hawajalazwa wodini, yani OPD, wapatao 1800. Wagonjwa hawa wanapofika OPD wanapokelewa na wauguzi na kupewa huduma mbalimbali zikiwemo za vipimo, na baada ya hapo wanakwenda kutibiwa katika vyumba vya madaktari.
Naitwa Sister Ziada Juma Joram, ni afisa muuguzi msaidizi katika taasisi yetu hii ya Jakaya Kikwete na niko katika idara ya magonjwa ya nje ya watu wazima. Sisi kama wauguzi katika idara hii ya magonjwa ya nje ya watu wazima tuna kazi tofauti tofauti kwa wagonjwa wetu. Kwanza tunahudumia wagonjwa wa aina mbili: wagonjwa wanaokuja kwa mara ya kwanza na wagonjwa wanaokuja kwa hudhurio linaloendelea kwa watu wazima. Wagonjwa hawa wanapofika kwa mara ya kwanza watafikia hapa nje. Hapa tutawapokea na kunakuwa na manesi maalumu ambao wapo kwa ajili ya kupokea mgonjwa. Mgonjwa atakapopokelewa, kwanza ataangaliwa na nesi kwa haraka haraka kama kanuni zetu zinavyosema kwamba huyu mgonjwa anahitaji huduma ya haraka ama ana uwezo wa kusubiri foleni. Lakini pia mgonjwa huyu atachukuliwa, atapimwa viashiria ambavyo vitatuongoza sisi pia kumtambua huyu mgonjwa anahitaji huduma ya haraka sana ama ana uwezo wa kusubiri foleni, ambapo atapimwa presha, atapimwa uzito, atapimwa urefu, atapimwa mapigo ya moyo na atapimwa wingi wa oksijeni kwenye damu. Baada ya hapo, yule mgonjwa atapatiwa namba. Ikiwa mgonjwa ambaye anaweza kusubiri katika foleni, basi atapewa utaratibu wa kusubiri na baada ya muda ataingia ndani kwa ajili ya kwenda kuingia kwenye mfumo wa taasisi. Lakini kama yule mgonjwa ameonekana anahitaji huduma ya haraka, atachukuliwa na nesi, ataingizwa ndani, atakabidhiwa nesi ambaye yuko ndani kwa ajili ya mwendelezo. Na yule nesi atakapomkabidhi yule mgonjwa, pia atahakikisha yule mgonjwa tayari ameshaingia kwenye mfumo wa taasisi ili yule mgonjwa aweze kupata huduma zote kupitia mfumo wetu wa kompyuta. Baada ya hapo, yule nesi ambaye yuko ndani atampokea yule mgonjwa. Kama ni mgonjwa ambaye hayuko vizuri, atahakikisha anampeleka kwa daktari na anamkabidhi daktari na atamwambia viashiria vilivyopatikana kule nje wakati anapokelewa ili aweze kupata huduma ya haraka. Na kama mgonjwa ambaye ana uwezo wa kusubiri foleni, atakapoingia ndani, ataingia kwenye mfumo, alafu atakuja kuonana na manesi ambao wako ndani. Wale manesi watampa utaratibu wa kusubiri kuitwa kwa daktari kwa kupitia namba ambayo ameipata kule nje. Akishaitwa kwa daktari, ataonwa na daktari kama kawaida, na ikionekana kwamba yule mgonjwa anatakiwa kulazwa, basi daktari atatoa taarifa kwa nesi na yule muuguzi atafuata kile kilichotakiwa kifanywe kutoka kwa daktari. Baada ya kuelekezwa na daktari kwamba huyu mgonjwa anatakiwa kulazwa, yule mgonjwa hatoenda peke yake wodini. Kwanza, kama amekuja na ndugu, yule muuguzi anatakiwa awaite ndugu, awaambie kwamba mgonjwa wenu amelazwa, na yeye ndio atakayemsindikiza mgonjwa wodini. Wakifika kule wodini, watakabidhiwa wauguzi wa wodini yule mgonjwa, na atampatia taarifa yule muuguzi wa wodini kwamba yule mgonjwa tangu amepokelewa waliona kitu gani, na walivyomkabidhi daktari waliona kitu gani, na mpaka wamefika pale wameona nini, ili imrahisishie hata yule muuguzi wa wodini kuendelea na matibabu kuanzia pale. Wakati mgonjwa analazwa na daktari, huenda alimwandikia vipimo ama huenda alimwandikia dawa, na kuna dawa zile ambazo anatakiwa aanze nazo akiwa kwenye idara ya magonjwa ya nje. Kwa hiyo yule muuguzi kabla hajampeleka wodini atahakikisha amempatia zile dawa, Na kama kuna vipimo ambavyo ni vya ulazima wa kufanya kwa haraka, atahakikisha yule mgonjwa amevifanya kwanza, ndipo atamchukua yule mgonjwa atampeleka wodini. Hizo ndizo shughuli tunazozifanya kila siku kwa wagonjwa wetu watu wazima wa magonjwa ya nje. Na kliniki zetu ziko za aina tatu. Kuna kliniki ya alfajiri ambayo inaanza saa 12 mpaka saa 2, kliniki ya asubuhi ambayo inaanza saa 2 mpaka saa 10, na kuna kliniki ya mchana ambayo inaanza saa 8. Wagonjwa hao wote ambao wanakuja kwenye kliniki hizo tofauti tatu, tunawafanyia huduma zinazofanana wote, awe mgonjwa anayekuja kwa mara ya kwanza ama anakuja kwa matibabu ya mwendelezo.
Mtambo wa Cath Lab ni maabara inayotumia mionzi maalum kwa ajili ya uchunguzi wa matatizo na tiba ya wagonjwa wa moyo. Katika chumba cha Cath Lab, wauguzi wanatoa huduma mbalimbali ili kuhakikisha wagonjwa wanapata huduma iliyo bora na kwa wakati.
Kwa majina naitwa Edna Kalikwenda Kajuna, ni muuguzi mbobezi kwenye masuala ya watoto, ila kwa sasa ni kiongozi mwangalizi katika theater ya kufanya operation wa tundu dogo kwa upande wa wauguzi. Kama wauguzi sisi tunakuwa tuna kazi zetu tunazozifanya, ambazo tukifika asubuhi, kitu cha kwanza lazima kwanza ukague listi ya wagonjwa ulionao siku hiyo, hii ili kuwezeshe kujua ni vifaa gani uviandae katika operation mnayoifanya siku hiyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza muuguzi anachopaswa kufanya, lazima aingie ndani ya theater, angalie vifaa vyote vinafanya kazi, angalie vifaa atakavyovitumia siku hiyo, angalie kila kitu ambacho kinahusika siku ya hiyo ya operation. Baada ya kukagua vitu vyote na kugundua kwamba kila kitu kiko salama, anaweza sasa akamwagiza mgonjwa kutoka wodini kusudi ashushwe chini kwa ajili ya operation. Kama vile tunavyojua muuguzi ndo kama wakili wa mgonjwa anavyokuja kwenye chumba cha upasuaji. Kwa hiyo mgonjwa anavyoletwa chini kwenye chumba cha upasuaji, kazi ya wauguzi haswa katika chumba hiki, kitu cha kwanza lazima ampokee mgonjwa na aongee naye vizuri kusudi yule mgonjwa naye ajisikie huru kwamba kitu anachokwenda kufanyiwa ni kitu salama. Kwa hiyo ukishampokea, unapokea zile dokumenti zake, utazipitia na kuziangalia, na utamuuliza mgonjwa majina yake, atakwambia umri wake, atakwambia, na unajaribu kumuuliza mgonjwa kama anajua kitu anachokuja kufanyiwa. Na mara nyingi unakuta wagonjwa wengi wanakuwa hawaelewi kitu wanachokuja kufanyiwa, au anakuwa ameambiwa, anakuwa amesahau. Kwa hiyo kazi mojawapo ya muuguzi ni kumkumbusha mgonjwa kitu anachokuja kufanyiwa. Hiyo kitu inamfanya mgonjwa anakuwa huru kabisa. Na baada ya kuwa amempokea mgonjwa, atamkalisha chini kwenye kiti na atamwelekeza mazingira ya chumba chetu cha upasuaji, atamwelekeza sehemu ya kubadilisha nguo tayari kwa kwenda kufanyiwa operesheni ya kipimo hicho cha siku hiyo. Baada ya muuguzi anayekuwepo siku hiyo kuwa amepitia utaratibu wote wa mgonjwa kabla hajaingia kwenye chumba cha upasuaji mdogo, wakati huo tunakuwa na muuguzi mwingine ambaye anakuwa yuko ndani akiandaa vifaa au mazingira ambao upasuaji mdogo utafanyika. Baada ya hapo lazima utamuingiza mgonjwa ndani, na ukishamuingiza mgonjwa ndani utamweka katika kitanda ambacho tunafanyia upasuaji mdogo. Baada ya hapo, kazi mojawapo ya muuguzi wakati huo mgonjwa akiwa kwenye kitanda ni kutengeneza usiri wa mgonjwa, kwa sababu hatutaki mgonjwa, kwa sababu tunaondoa nguo, lazima kuwepo na usiri kusudi mgonjwa naye ajione kwamba ni ameheshimika akiwa ndani. Baada ya hapo, nesi anayekuwa anamsaidia daktari atakwenda kuosha mikono yake kwa ufasaha ambao tunaita ni surgical scrubbing, ili kufanya kwamba upasuaji unaofanyika kwamba uwe ni salama, kwa sababu hatutaki kumsababishia mgonjwa matatizo baada ya upasuaji huo mdogo.
Ikumbuke kazi nyingine ya muuguzi wakati wa operation ya tundu dogo inavyokuwa inaendelea ni kuhakikisha anaangalia mazingira yote ya mule ndani. Hiyo ni pamoja na kumfahamisha daktari kwamba endapo ataona kuna tatizo ni vizuri akaongea na wenzie. Hii yote ni katika kumsaidia mgonjwa. Na hii wakati tunapokuwa tunaendelea na hii operation ya tundu dogo, ikumbuke kwamba hii operation ya tundu dogo ni kwa sababu ya kwenda kuangalia mishipa ya damu kama imeziba. Na kama itatokea tumefanya hiki kipimo mishipa ya damu ikaonekana haijaziba, na hapo ndo inakuwa ni mwisho wa operation hiyo. Lakini kama kunakuwa kuna tatizo, ni muda ambao daktari sasa anayekuwa anafanya operation ya kumfahamisha mgonjwa kwamba katika kipimo kilichofanyika imeonekana mishipa yako imeziba. Na pale kunakuwa kuna option mbili ambazo daktari anaweza kumwambia mgonjwa kwamba kuziba kwa mishipa yako kunaweza kukazibuliwa, au kuziba kwa mishipa yako ni lazima upelekwe kwenye upasuaji mkubwa. Lakini kama ni kuziba kwa ile mishipa kunaweza kuzibuliwa kwa wakati huo, basi tunaendelea na hiyo operation ya kuzibua hiyo mishipa. Sasa katika wakati huo tunapokuwa tunaendelea, kazi nyingine ya muuguzi ni kuandaa vifaa vingine ambavyo vitaweza kutumika kwa ajili ya kuzibua hiyo mishipa. Na ikumbuke vifaa vyote vinavyotumika katika upasuaji mdogo, nesi ndo anayejua vinatumika vipi. Kwa hiyo lazima kazi mojawapo ya muuguzi ni kumjua kila daktari unayefanya naye upasuaji mdogo, kwa sababu kila daktari anakuaga na vitu vyake anavyovitaka. Kwa hiyo kazi mojawapo ya muuguzi ni kumsoma vizuri daktari unayekuwa naye siku hiyo. Na mwisho wa yote kwamba tukishamaliza kufanya vipimo vyote, mgonjwa ameonekana na tatizo na tumeshazibua mishipa tayari, kazi ya muuguzi ni kumwambia mgonjwa kwamba tumemaliza, na wakati huo daktari yeye anakuwa ameshamaliza kazi yake. Kwa hiyo kazi kubwa ya muuguzi inayokuwa imebaki sasa ni kumsafisha mgonjwa, kumweka katika hali ya usafi, kutengeneza yale mazingira yote, kuhakikisha vile vifaa vyote vilivyokuwa vinatumika kama vimekamilika. Na wakati unafanya vitu vyote hivyo, lazima tunavifanya katika hali ya usafi wa hali ya juu. Hii yote ni kumsaidia mgonjwa kwamba tunavyomaliza pale asije akapata maambukizi mengine. Na baada ya kuwa tumemaliza hapo, na ni muda ambao sasa mgonjwa anabidi atolewe sasa kwenye chumba cha upasuaji mdogo tayari kwa kwenda wodini. Kwa hiyo kazi nyingine ya muuguzi wakati anavyompeleka mgonjwa wodini, lazima ahakikishe mgonjwa yule vital zake ziko vizuri, ripoti yake imekamilika, na anavyokuwa anakwenda na mgonjwa kumkabidhi kwa muuguzi aliyeko zamu wodini, ni lazima aelezee ni nini kimefanyika kwa mgonjwa na ni nini tunategemea wao waendelee kumpa mgonjwa baada ya kuwa ametoka kwetu. Na baada ya kuwa amemkabidhi mgonjwa, sisi kama muuguzi wa cath lab ndo tunakuwa tumefikia mwisho wetu wa kazi zetu kama muuguzi.
Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI inatoa huduma za upasuaji mkubwa wa magonjwa ya moyo, mapafu na mishipa ya damu na kutoa huduma ya matibabu baada ya mgonjwa kufanyiwa upasuaji.
Kwa jina naitwa Maawa Asenga, muuguzi wa chumba cha upasuaji wa moyo. Kama muuguzi, kazi ambazo anatakiwa kufanya anapoingia kwenye chumba cha upasuaji wa moyo. Kwanza kabisa, muuguzi ni mtu muhimu sana kwenye chumba cha upasuaji wa moyo kwa sababu ndo mtu wa kwanza kuingia kwenye chumba. Yeye ndo anayetangulia kuingia na kuhakikisha amesoma ratiba ya wagonjwa watakaofanyiwa kwa hiyo siku, ameshajua ni vitu gani vinatakiwa kuandaliwa. Na baada ya hapo kuna kitu ambacho kinaitwa ni mazungumzo kabla ya operation, ambayo ni kumjadili mgonjwa. Tunayokaa kama timu nzima ya theater, madaktari, wauguzi, perfusionist, anesthesiologist, nurses, technician na wale wote wanaohusika kwenye chumba cha upasuaji. Tukishajua jinsi, tukishamjadili mgonjwa, Tunatoka hapo, kuna timu ambayo inakuwa tayari inaenda kumpokea mgonjwa, muuguzi akiwa ndo ufunguo, yeye ndo ambaye anatangulia kwa ajili ya kumpokea mgonjwa. Na wakati wa kumpokea mgonjwa, muuguzi anatakiwa kuhakikisha amepokea checklist. Hiyo checklist inakuwa ina vile vitu vyote ambavyo mgonjwa alitakiwa afanyiwe, kama kuchukuliwa damu, mgonjwa amesaini fomu ya kukubali kufanyiwa operesheni, kama ni wa malipo amelipa, kama ni bima, bima imeruhusu mgonjwa afanyiwe, kama ni ambaye kuna wagonjwa wengine ambao hawawezi kulipa kabisa na hospitali inawalipia na lazima mkurugenzi awe amepitisha kibali cha kuruhusu huyu mgonjwa afanyiwe. Kwa hiyo vitu vyote hivyo unaviangalia, unahakikisha viko sawa. Kama vyote viko sawa na muuguzi aliyemleta amesaini na wewe unasaini, unapokea. Consent ni makubaliano ya mgonjwa anayo, kama ni fomu maalum ambayo mgonjwa anatakiwa kusaini na kukubali kufanyiwa operation. Kwa hiyo kama mgonjwa amekubali anakuwa amesaini, na madaktari wanaofanyiwa wanakuwa wamesaini, na muuguzi aliyeshiriki wakati wa hayo makubaliano pia anasaini. Kwa hiyo kama hivyo vitu vyote vimekamilika, fomu za maabara, damu zimechukuliwa na damu ziko tayari, kila kitu, we muuguzi ndo unayeangalia pamoja na timu nzima mlioenda kumpokea mgonjwa, na timu nyingine wanaangalia vile vitu vyao muhimu, uzito, urefu, kwa sababu mgonjwa anapoingia ndani ya chumba cha upasuaji ni vitu vingi vinatumika kulingana na mgonjwa alivyo, umri wake, uzito wake, urefu wake. Kwa hiyo vitu vyote lazima uhakikishe vimefanyika na viko tayari. Then tunapompokea mgonjwa tunambadilisha nguo. Kuna nguo anakuwa ametoka nazo wodini, tunambadilisha, anabadilisha nguo za kuingia chumba cha upasuaji. Kwa hiyo tunapoingia naye ndani tuna kitu kinaitwa time out. Hii time out ni mnakubaliana tena na madaktari, daktari ataelezea mgonjwa kwa nini ameingia ndani na anaitwa nani, na mgonjwa tunaoanisha majina yaliyoko kwa mgonjwa, yaliyoko kwenye faili la mgonjwa na mgonjwa alichoongea yeye mwenyewe, ili tusitofautiane, isije ikawa umechukua mgonjwa ambaye sio muhusika kwenye ile operation inaenda kufanyiwa. Kwa hiyo lazima hivyo vitu vyote vifanyike na kujua muuguzi ahakikishe pia vyombo vyake vimetasifishwa na viko vizuri na vingine vyote vya kuandaliwa vimeandaliwa vizuri, then mnakubaliana, ndo wanaanza kumpa mgonjwa dawa ya usingizi. Wakati mgonjwa anaendelea kupewa dawa ya usingizi, muuguzi kazi yake anaendelea kuandaa vyombo, kuhakikisha vyombo vyote vipo, na anaenda kunawa, ananawa kitaalamu, si ile ya kunawa kama tunavyonawa mikono, ananawa kitaalamu. Na akishanawa akimaliza, ataenda ndani, ataanza kuvaa nguo ambazo zimetasifishwa vizuri na kwa utaratibu maalum ambao umewekwa. Kwa hiyo muuguzi ni mtu muhimu sana, yeye ndo atahakikisha hivi vitu vyote vinafanyika. Na katika muuguzi anayefanya kuandaa vyombo, kuna mwingine anakuwa anaitwa kama circulating nurse, ambaye muda wote anahakikisha anampa vile vitu mahitaji yanayotakiwa yeye pamoja na ile timu nzima ambayo itakuwa kwenye operation. Na huyo circulating nurse ni yule anayekimbia muda wote, yani kukihitajika kitu yeye ndo anayefanya. Lazima pia akaangalie wale madaktari wanaponawa na timu nyingine yote inaponawa, lazima kuwe na muuguzi ambaye anaangalia kwamba wanatumia zile protocol zinazotakiwa na wanafuata ule utaratibu vizuri kwa ajili ya uhakika wa kuhakikisha mgonjwa anafanyiwa operation yake ikiwa salama na mgonjwa anatoka akiwa salama. Na kazi ya muuguzi pia anahakikisha vile vitu vyote vinavyotakiwa kuwa ndani vinakuwepo. Mashine zile zinafanya kazi vizuri. Kuna mashine ambazo ni za kuchoma, tunaita diathermy mashine, suction mashine, yani vile vitu muhimu vyote vipo. Kwa hiyo muuguzi anatakiwa kujua hivi vitu vyote vinafanya kazi vizuri, na muda wote anaangalia operation inavyokwenda. Yeye ndo atakayewavalisha madaktari wakishafika tayari, yeye ndo atakayewavalisha kuanzia gauni, scrubbing gauni, kuanzia gloves, kuanzia vile vitu vyote ambavyo ni muhimu akiwa ameshavaa na daktari anavitegemea kutoka kwake, yeye ndo anayefanya na ndo atakayeshirikiana na daktari wakati wa operation kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na operation zetu za moyo zinachukua muda mrefu, nyingine zinachukua hata masaa mpaka 10, inategemea. Operation ikienda vizuri masaa 7 mgonjwa anatoka, lakini kama kukiwa kuna changamoto sometimes unakuta wagonjwa wengine wana Damu zinatoka kwa wingi, au wengine kunatokea tu hapa na pale kwenye operation wakati zinaendelea. Muuguzi anaweza akasimama hata zaidi ya masaa 10, 12. Kwa hiyo muuguzi ni mtu muhimu sana kwenye chumba cha upasuaji wa moyo. Na hata wakati wa kufanya operation muuguzi akiwa pale, sio kwamba anampa tu daktari vyombo na nini, anaangalia daktari pia anapotumia vile vyombo asije akaweka sehemu ambayo sio, kwa sababu yeye ndio balozi wa yule mgonjwa kuhakikisha mgonjwa anafanyiwa operation vizuri na anatoka salama. Kwa hiyo chochote muuguzi anachokiona lazima akisimamie, na sometimes anaweza akashauti na kupiga kelele ili mgonjwa asije akafa kutokana na uzembe unaweza ukafanyika na ambao pia hatutegemei, lakini kwa macho yeye muuguzi anatakiwa kuwa na zaidi ya macho mawili ahakikishe kwamba ile operation inaenda salama. Muuguzi anapokuwa kwenye chumba cha upasuaji wanashirikiana. Wakati wa kuanza operation kuna kuhesabu, kuna zile gozi zitakazotumika, vitambaa kwa Kiswahili, lakini sisi tunaita gozi, lazima vihesabiwe, vinahesabiwa wanapoanza, na vyombo vyote lazima vihesabiwe. Na wakati wa kukaribia operation inaisha, mnaanza kuhesabu vile vyombo ambavyo mmevitumia na mnahesabu na gozi ambazo mmezitumia, na kama kuna shida yoyote, labda gozi haijaonekana, lazima itafutwe ipatikane, na zile needles zote zilizotumika, sindano zilizotumika, lazima sindano zote zihesabiwe na zijulikane zipo, na kila mtu ahakikishe zipo kati ya wale wawili pamoja na daktari wanaofanya operation. Na wakishamaliza operation inapoisha, kabla ya daktari kufunga kifua, lazima muhakikishe zile gozi zote zimepatikana, zipo, na sindano zote zipo, na kila kitu ambacho kimetumika kwa mgonjwa, vyombo vyote mnavihesabu viko sawa. Then baada ya hapo unatoa taarifa kwamba vyombo vyote viko sawa na kila kitu kiko sawa, kwa hiyo wanaruhusiwa kufunga kifua. Na wanapomaliza kufunga kifua, wewe unahakikisha pia wakati wa kufunga kifua unaangalia na unashirikiana nao. Kuna wakati wa kuweka dawa kwenye kile kidonda mpaka wanapomaliza kuweka ule uzi wa mwisho kwenye ngozi, unahakikisha umeweka dawa ya mwisho, na muuguzi ndio unayehakikisha usafi wa kile kidonda cha mgonjwa kuanzia ndani mpaka nje, na wewe ndio utakayehakikisha umefunga vizuri na kitambaa ambacho kimetasifishwa, na juu yake kunakuwa na karatasi au plasta ambayo itafunga juu, na unahakikisha mgonjwa wako amekaa vizuri, kila kitu kiko sawa. Then baada ya hapo mnafanya time out ya mwisho ya kuhakikisha kila kitu kilienda vizuri na operation imeenda vizuri na vitu vyote vipo sawa na mmevihesabu na vyote mmekubaliana, na anasaini muuguzi aliye scrub na muuguzi ambaye ame circulate, na daktari pia wa usingizi ana sehemu yake ya kusaini, na surgeon pia ana sehemu yake ya kusaini. Na hii karatasi tunayoitumia ni karatasi ambayo imepitishwa na WHO, sio ya kwetu peke yetu. Kwa hiyo ni utaratibu ambao upo kitaifa na kidunia nzima kwamba lazima hivyo vitu vitumike ili kuhakikisha usalama wa mgonjwa. Na baada ya kuhakikisha umeshamfunga mgonjwa kidonda na kiko vizuri na mgonjwa ni msafi, unatoa, muuguzi lazima uhakikishe unatoa, kuna plate anayowekewa ya diathermy, unamwangalia eneo alilowekewa liko salama kwa ili mgonjwa asije akawa amepata changamoto yoyote. Unahakikisha umetoa hiyo plate, umetoa vyombo vyote vizuri, umevikusanya pamoja na yule circulating ambayo anakabidhi vile, anapokea vile vyombo na anaenda kuvikabidhi kwa ajili ya kuviandaa na kuvisafisha. Na baada ya hapo mgonjwa ataandaliwa na kila kitu na timu nzima ya operation ambayo inakuwa na watu wa usingizi, wa perfusion na madaktari pamoja na matechnician. Kwa hiyo mkimaliza kinaletwa kitanda, mnamhamisha mgonjwa, na muuguzi ni lazima uende na mgonjwa pamoja na timu nzima ICU. Mnapofika ICU, muuguzi ana nafasi yake ya kutoa ripoti na kusema mgonjwa operation imeenda vizuri na vyombo vyake vilitafisishwa vizuri na kila kitu, ili isije ikatokea changamoto wakasema muuguzi hakutoa taarifa. Kwa hiyo muuguzi ni muhimu atoe taarifa ya vitu alivyovitumia na operation ilivyoenda kwenye upande wake kama muuguzi, na akishakabidhi, akimaliza ndo anaporudi kwenda kuangalia vile vyombo na kukabidhi. Pia muuguzi huyu huyu anatakiwa akamkabidhi yule mtu aliyekuwa kwenye parking area. Kuna sehemu ambayo ni ya kuandaa vyombo, unahakikisha umekabidhi, umetoa ripoti, vyombo vyako vilikuwa vingapi na kila kitu. Kuna karatasi maalum ambazo huwa zinajazwa. Kwa hiyo Unahakikisha vyombo vyote umevikabidhi ili viweze kuandaliwa. Vikishaandaliwa tayari kwa ajili ya kupelekwa kupikwa tena na kuandaliwa kwa ajili ya operation nyingine. Na ukiwa kama ni muuguzi pia lazima uhakikishe theater mliomaliza operation kila kitu kimetolewa, uchafu wote umetolewa, umeenda kuwekwa mahali husika na umesafishwa. Theater nyingine inaandaliwa tena kwa ajili ya operation nyingine. Na muuguzi lazima uhakikishe umeandaa tena vyombo kwa ajili ya operation nyingine itakayokuja. Kwa hiyo unahakikisha theater yako iko vizuri, imesafishwa, kwa sababu kuna watu maalum wa kusafisha, na wewe unakuja unakabolize matroli, kwa sababu lazima wakishasafisha matroli yale yote unayapitia tena kwa ajili ya dawa maalumu kuhakikisha yote yamepitiwa na vile vitu muhimu vyote vimepitiwa, kuhakikisha umeandaa kwa ajili ya operation nyingine itakayofuata. Ukishatoa ripoti kwa yule ambaye anaenda kuandaa vyombo, ukimaliza unahakikisha umeenda kuangalia kwenye vitabu, unahakikisha jina la mgonjwa limeingia kwenye vitabu na kwenye kompyuta na kazi iliyofanyika, kila kitu kimeandikwa vizuri na timu nzima iliyofanywa, ambayo tunaita ni documentation kwa lugha ya wenzetu. Na kama kuna mahali ambapo palikuwa hapajarekodiwa, unahakikisha kama muuguzi kila kitu kimeingizwa vizuri kwenye vitabu. Then baada ya hapo mnakuwa tayari kwa ajili ya kuandaa mgonjwa mwingine atakayefuata.
Mpenzi mtazamaji, ICU ni wodi inayolazwa wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum. Priska Kiyuka ni afisa uuguzi ambaye pia ni msimamizi wa ICU.
Katika chumba hiki cha ICU tunapokea wagonjwa waliofanyiwa upasuaji mkubwa wa moyo kutoka chumba cha upasuaji kwa jina la kitaalamu linajulikana theater. Wakitoka theater wanaingia ICU. Mimi kama muuguzi kwa ushirikiano na madaktari wa ICU tunampokea mgonjwa, tunamweka kwenye mashine mbalimbali, ambao mashine mojawapo ni mashine ya kutuonesha jinsi ambavyo moyo wa mgonjwa unavyofanya kazi, kwa maana kwamba kuangalia mapigo ya moyo pamoja na presha zake. Kuna mashine nyingine pia tunamweka mgonjwa, ni mashine ya kumsaidia mgonjwa kupumua, kwa jina la kitaalamu linaitwa ventilator machine, ambayo mashine yetu inamsaidia pia mgonjwa kupumua na pia sisi kujua maendeleo ya mgonjwa, upumuaji wake upoje. Kwa kuwa huyu mgonjwa muda wa operation anakuwa amepatiwa dawa za usingizi na pia za kupumzisha moyo wake. Kwa hiyo atapokuja hapa mgonjwa anakuwa bado hajaweza kupumua mwenyewe, anahitaji kusaidiwa na mashine. Na pia kuna mashine zingine ndogo ndogo ambazo tunaziweka ambazo zinakuwa tunamwekea mgonjwa. Kuna zingine anakuja nazo kutoka chumba cha upasuaji na kuna zingine ambazo tutaziongeza sisi kutokana na uhitaji wa mgonjwa. Mashine hizo ni mashine ambazo zinakuwa tunaweka dawa za mgonjwa za kumsaidia mgonjwa moyo wake, mapafu, figo na mwili wake wote kwa ujumla. Na kuna mashine mingine pia inaitwa suction machine, ambayo mashine hiyo ipo ambayo inafanya kazi mbili. Kuna moja ambayo inatusaidia kutoa uchafu kwenye njia ya hewa kwa mgonjwa kukiwa kuna uhitaji, kwa hiyo itakuwa pembeni. Na kuna mashine nyingine pia inaitwa suction machine kumsaidia mgonjwa kutachomeka kwenye mpira ambao unakuwa unatoa damu chafu baada ya operation. Na hiyo pia inaitwa suction machine. Kwa hiyo tukishamweka mgonjwa wetu kwenye hizo mashine, mimi kama muuguzi kazi zangu ya kwanza baada ya kumweka kwenye hizo mashine ni kumfanyia uchunguzi wa kiuguzi wa kitaalamu. Tunaenda mfumo mmoja baada ya mwingine kwa kuangalia jinsi mifumo yake inavyokuwa inafanya kazi na pia kwa nafananisha na mashine jinsi ambavyo zilivyo na mgonjwa mwenyewe. Kwa hiyo nitamhudumia mgonjwa kutokana na mgonjwa mwenyewe alivyo na mashine. Kwa mfano kwenye mashine ya kuangalia mapigo ya moyo na pressure, kuna dawa ambazo zitakuwa zinaenda. Kwa mimi naweza kuamua kwa kushirikiana na madaktari kwamba tumuongezee mgonjwa dawa au tupunguze kutokana na hali ya mgonjwa jinsi ilivyo, mapigo yake yanafanya kazi na pressure yake na vitu vingine. Na mashine ya kupumua vile vile tutaangalia jinsi mgonjwa anavyokuwa anaendelea, kwamba uhitaji wake ni upoje. Kwa tutabadilisha vile vipimo kwenye mashine yetu kutokana na mgonjwa mwenyewe jinsi alivyo. Na pia kwenye upande wa kuangalia damu inavyokuwa inatoka baada ya upasuaji, kuna kiwango ambacho kinatakiwa. Lakini kama muuguzi muda wote tunakuwa pembeni ya kitanda cha mgonjwa pia kumwangalia mgonjwa damu kiasi kinachotoka na kuangalia kwamba kiasi hicho ni kinakubalika au hakikubaliki. Na baada hapo pia kama kutakuwa ni kiasi ambacho ni kidogo au ni kingi, kwa kushirikiana na madaktari kama nilivyosema tunafanya kazi kwa pamoja, tutafanya maamuzi tumsaidieje mgonjwa. Kingine pia kunaangalia kiasi cha figo zake zinavyofanya kazi, sehemu yake mojawapo tofauti ya vipimo, pia kuna kuangalia wingi wa mkojo kiasi kinachotoka na pia Maamuzi kwamba kiasi kinachotoka ni sawa, upungufu, na huduma nyingine itolewe. Kingine pia taangalia mgonjwa kama mgonjwa ndio sasa namfanyia uchunguzi, kidonda kwenye mwili wake kipoje. Kuangalia kidonda kama kiko vizuri, kama kina sehemu yote kinatoa damu au chochote. Pia kama tulivyosema tunashirikiana na madaktari, tutafanya maamuzi kutokana na hiyo. Kwa hiyo kingine, hiyo itakuwa ni siku ya kwanza. Kwa hiyo tutaendelea kumwangalia mgonjwa kutokana na jinsi mgonjwa mwenyewe jinsi alivyo. Kwa hiyo kazi hii inatakiwa muuguzi awe ambaye ni mtaalamu wa ICU na anakuwepo muda wote kwa mgonjwa, kwa kuangalia mabadiliko ambayo kwa mgonjwa wa ICU yanatokea mara kwa mara. Kwa hiyo muuguzi anatakiwa muda wote awepo pale kumchunguza mgonjwa mara kwa mara na kufanya mabadiliko ya matibabu yake kutokana na hali ya mgonjwa jinsi ambavyo inavyokuwa inaendelea. Na huduma hii ya uuguzi wa mgonjwa ambaye yuko, muuguzi ambaye yuko ICU ambao ni wanahitaji huduma maalum, unafanyika ndani ya masaa 24. Kwa hiyo atakuwepo muuguzi ambaye atakuwa kwenye asubuhi, shift ya asubuhi, anapokuwa anatoka anakabidhi kwa muuguzi ambaye anakuwa anaingia usiku. Ila masaa yote 24 utamkuta muuguzi yuko pembeni ya kitanda cha mgonjwa kwa kuweza kuangalia hali ya mgonjwa huyu. Kwa sababu ICU nesi ambaye sasa ndio muuguzi ambaye anafanya kazi ya ICU anafanya huduma ya mgonjwa kutokana na mgonjwa jinsi alivyo na anabadilika mara kwa mara. Kwa hiyo matibabu yake yanakuwa yanaendelea jinsi mgonjwa anavyobadilika. Kazi nyingine pia ni kutoa damu kwa mgonjwa na kupima, kuangalia jinsi ambavyo mapafu na moyo wake yanavyokuwa yanafanya kazi. Kwa hiyo tutakuwa tunaifanyia mara kwa mara kuangalia maendeleo ya mgonjwa. Kuna kipimo maalum tunakiita, tumezoea kuita kwamba ABG, ambao tunaangalia damu safi na damu chafu. Kuna majibu ambayo tunayapata kujua mgonjwa wetu yupoje, moyo wake upoje, na mapafu na figo zake zinafanya kazi vipi, na pia tunaweza kufanya mabadiliko. Na kingine tunaangalia madini chumvi katika hiyo damu ya mgonjwa yapoje, ambayo inatusaidia, ambayo madini hayo yanasaidia moyo kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mabadiliko pia, kwa sababu kuna kiwango ambacho tunapaswa kama muuguzi kukijua, kama kuna mabadiliko pia tunatakiwa kufanya marekebisho.
Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ina jumla ya wodi 4 zenye vitanda 157 na kwa wiki moja ina uwezo wa kulaza wagonjwa 100. Tuwasikilize wasimamizi wa wodi hizo wakieleza jinsi wauguzi wanavyohudumia wagonjwa waliolazwa wodini.
Naitwa Elizabeth Meli, ni muuguzi wodi namba 2. Sisi kama wauguzi wa wodi namba 2, kazi yetu kubwa ni kuwapokea wagonjwa wanaotoka katika kliniki ya magonjwa ya nje OPD. Tunawapokea, tunawachunguza kwa kuwapima shinikizo la damu, tunawapima mapigo ya moyo, tunawapima homa. Kisha tunawaweka katika maodi kama jinsi walivyoandikiwa na madaktari, na tunaangalia ni nini kimeandikwa kwa ajili ya mwendelezo wa matibabu yao. Baada ya hapo pia tunaangalia huyu mgonjwa anakwenda labda kwenye upasuaji mkubwa au upasuaji mdogo. Tunawaandaa. Kuandaa kwenyewe tunawaandaa kwa kuangalia na kuwachunguza tena. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema vital signs. Tutaangalia pressure, shinikizo la damu la juu na la chini pia. Tutaangalia mapigo ya moyo na tutaandika kama mgonjwa ana sukari na kumwandaa kila kitu kama vile kumwekea mpira wa mkojo kama unahitajika na maandalizi mengine kama kumpima uzito na hata urefu pia. Pia kama anakwenda kwenye upasuaji mdogo hata mkubwa, tutawauliza baadhi ya maswali ambayo yatatuelekeza mgonjwa ana shida gani tofauti na ile tuliyoiona kwa mara ya kwanza. Baada ya hapo tutamwandaa mgonjwa na kumpeleka katika sehemu husika ya upasuaji. Kule atafanyiwa huduma na madaktari bingwa walio katika sehemu zile kama cath lab. Atapewa huduma zake, wakimaliza tutajulishwa, pia tutampokea kutoka kule. Tutaendelea pia na uchunguzi huo huo. Baada ya kumpokea mgonjwa kutoka katika chumba cha upasuaji mkubwa au mdogo, kazi yetu sisi wauguzi tunamfanyia uchunguzi, kumwangalia mgonjwa wetu yupo sawa. Tutaangalia pressure kama ipo sawa, mapigo ya moyo, tutamwangalia kama ana homa au tutaangalia chochote kile ambacho hakiko sawa na tutaripoti haraka kwa madaktari kwa sababu tupo kazini masaa 24.
Baada ya hapo, tukishagundua mgonjwa wetu yuko sawa, tutamweka katika kitanda, tutaendelea kumpatia matibabu kama ilivyoandikwa. Mgonjwa wetu pia atakuwa anatumia drip. Tutaangalia kama anapata choo ndogo na anapata katika kile kiwango ambacho tunakitarajia. Tutaendelea kumpatia huduma za kiuguzi kwa kumchunguza pia ile sehemu aliyofanyiwa upasuaji iko salama, haitoki damu na wala hapajavimba na wala hakuna chochote kile ambacho mgonjwa anakiona tofauti na yale tuliyoyatarajia. Mgonjwa tutaendelea kumhudumia masaa 24, tupo kazini ili aweze kupata nafuu, na atakapopata nafuu madaktari wataamua kumruhusu na kuendelea na matibabu yake akiwa ndani au akiwa nje ya kliniki yetu.
Naitwa Sister Agnes Kajangwa, ni afisa muuguzi. Nimeajiriwa katika taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete. Ninafanya kazi wodi tatu, ambapo wodi yetu sisi tunalaza wagonjwa wanaokuja kwa ajili ya operation ya moyo na wanaotoka kwa ajili ya operation ya moyo. Wodi yetu tuna kazi ambazo tunazifanya kwa ajili ya kuandaa wagonjwa wao wanaopelekwa theater kwa ajili ya operation za moyo, kama vile ambapo kabla mgonjwa hajapelekwa kwenye chumba cha operation lazima tumfanyie checklist yetu, tujidhihirishe kwamba yuko sahihi na mgonjwa ndiye yeye anayetakiwa kufanyiwa hiyo operation ya moyo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba ni mgonjwa sahihi, mwenye jina lake sahihi na namba ya faili ni sahihi, vinaendana. Alafu pia tunatakiwa kumweka katika hali ya usafi. Wagonjwa wa operation ya moyo lazima waende theater wakiwa ni wasafi. Tunawa encourage kabla ya operation kuoga na tunawapa uniform ambazo ni safi kwa ajili ya kuingia theater. Na pia tunamuuliza kwamba yeye na relative, ndugu zake, kwamba yuko aware na operation anayoenda kufanyiwa. Baada ya hapo tunamfanyia vitu vingine, tunamuuliza, tunafuata ile checklist yetu, tunaangalia huyu mgonjwa ana shida yoyote, labda katika kusikia, masikio yake yanasikia vizuri, ana macho ambayo yako mazuri ni mazima, au ana macho bandia. Na pia tunamwambia kwamba asivae vitu vyovyote vya chuma chuma kama cheni, pete, heleni, mikufu. Tunawaandaa pia, na pia tunampa kama ana dawa kabla ya operation anatakiwa kupata dawa, tunampatia dawa. Na pia tunampima vital signs zake, tunamcheki pressure, tunamcheki mapigo ya moyo, tunamcheki oksijeni ya damu, tunamcheki anavyo upumuaji wake ulivyo, na tunaangalia kama yuko stable, kama yuko healthy kuingia kwa ajili ya surgery. Na pia tunawataarifu ndugu zake kwamba sisi tunapowakabidhi watu wa theater, tunawaambia ndugu zake kwamba watakapokuja kumuulizia wawasiliane na staffing ya ICU, kwa sababu mgonjwa anapotoka theater anaingia ICU na anakaa ICU kwa muda mpaka atakapokuwa stable kurudi kwetu wodini, ndio tunampokea tena kwa ajili ya huduma, kuendelea na huduma nyingine hapa wodini. Na mgonjwa wetu huyo anapotoka theater anaingia chumba cha ICU. ICU anaingia pale kwa ajili ya uangalizi wa karibu zaidi, kwa sababu anakuwa yuko kwenye mashine za upumuaji, anakuwa na vitu vingi, kwa hiyo anatakiwa uangalizi wa karibu. Kwa hiyo atakaa ICU kwa muda wa siku aidha 2, 3, mpaka yule mgonjwa atakavyomfanya akawa vizuri, akaimprove, akaendelea vizuri, ndo anarudi sasa kwetu sisi wodini, tunampokea kuendelea na matibabu sasa ya huku wodini. Japo na kwetu lazima awe kwenye uangalizi wa karibu. Ataendelea na matibabu kwa ajili ya kidonda kile cha operation, dawa anazozipata kwa ajili ya chakula, mazoezi, mpaka atakaporuhusiwa kurudi nyumbani. Na mgonjwa anapokuwa kwenye wodi yetu sisi tunamhudumia. Kwanza kabisa tunaangalia zile dawa zake anazokuwa ameandikiwa na daktari baada ya operation, na pia tuna kidonda chake Tunakuwa tunakiangalia kidonda chake kusafisha kila siku, lazima asafishwe kidonda chake, na pia lazima tuwape ile elimu kwa ajili ya vyakula, elimu kwa ajili ya kufanya mazoezi, kwa sababu wagonjwa wengi wanapotoka kwenye operation za moyo wanakuwa na ile hofu. Mgonjwa anapata hofu, anaogopa kunyanyuka, anaogopa kutembea kwamba atapata shida, lakini kwa hiyo tunatakiwa kuwapa ile elimu wasiwe na hofu. Kwa hiyo tunawafundisha kufanya mazoezi na pia chakula, wale chakula kipi, na tunawatoa katika ile hofu, na wanakuwa tuna maumivu hayo kwa ajili ya vidonda nini, tunawahudumia, tunawapa dawa kwa ajili ya maumivu na dawa nyingine kwa ajili ya kukausha vidonda vya operation. Na mgonjwa anapoendelea vizuri, baada ya wiki moja, wiki mbili, anaenda nyumbani.
Nao wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete wanaeleza huduma wanazopewa na wauguzi ambao wanawahudumia muda wote kwa kuhakikisha kuwa wanakunywa dawa kwa wakati, wanafanyiwa vipimo na kuonwa na wataalamu mbalimbali wakiwemo madaktari wa lishe na mazoezi, pamoja na kupata huduma nyingine za matibabu.
Naitwa Dativa Isidori Kavishe, nimetokea Moshi. Nimekuja Jakaya Kikwete tangu tarehe 27 mwezi wa pili nikiwa na shida ya kukohoa. Nilikuwa naumwa, nikawa nimeenda pale KCMC nikiwa nakohoa, nikakohoa sana mpaka mwili wangu ukabadilika kuwa rangi ya bluu. Madaktari wa KCMC walinishauri nije Jakaya Kikwete. Nilivyokuja, namshukuru Mungu, wauguzi walinipokea vizuri sana, wakanipeleka kwa madaktari, nikafanyiwa vipimo. Baada ya majibu ya vipimo vya awali kutoka, nikaletwa wodini kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Namshukuru Mungu, madaktari walijitahidi sana wakishirikiana na manesi wa wodini. Wakaendelea kufanya vipimo, wauguzi wamenihudumia kama mgonjwa wao kwa kile ambacho nilichokuwa nahitaji, walikuwa wananisaidia na wananisikiliza. Madaktari nao nikipresenti chochote, nao walikuwa makini sana kunisikiliza na kunisaidia. Wamejitahidi kadiri ya uwezo wao na wamegundua tatizo ni nini. Baada ya kugundua tatizo ni nini, ndio namalizia vipimo kwa Jakaya. Wamesema nitaanza kliniki ya kumuona daktari anayehusika na hilo tatizo kule Muhimbili. Wauguzi wamenisaidia. Wakati ule nilikuwa napata maumivu makali na siwezi kulala. Wauguzi walinitia moyo, walikuwa wananitoa nje, wananipeleka kwenye mazoezi, wananirudisha, wananifanyia counseling. Kwa kweli wauguzi wamenisaidia sana. Changamoto sio nyingi, ni kidogo. Wauguzi wetu unakuta wana wagonjwa wengi sana wodini. Kwa hiyo unakuta kwa wakati ule labda unahitaji huduma, kama kuna mgonjwa aliyezidiwa zaidi ya kwako, anaingia kwanza kwa yule mgonjwa ambaye amezidiwa, akimaliza ndo anakuja kukuona. Lakini kwa kweli kwa kusema labda wauguzi wetu ni wazembe, hapana. Wako makini sana na wagonjwa wodini na wanatusikiliza na wanatusaidia. Pale tukiwa na shida aina yoyote, tukiwaeleza wauguzi huwa wako makini. Kama ni shida imetokea, labda umepata changamoto nyingine ukiwa wodini, ukimweleza nesi, nesi mara moja anaenda kumuita daktari. Kama mimi nilipata changamoto ya kuumwa kichwa usiku wa tarehe 1, nilimueleza nesi, aliondoka akaenda kaniitia daktari, na daktari alikuja wakaniandikia dawa. Nesi wangu akatoka akaenda kaniletea dawa, nikatumia na nikaendelea vizuri. Kwa kweli nawashukuru sana wauguzi na madaktari wa Jakaya, wametusaidia sana. Wito wangu kwa wauguzi na madaktari wa Jakaya, wawe tu wavumilivu kwa wagonjwa, kwa sababu sisi wagonjwa tukishakuwa tunaumwa huwa tunaona yani hatutendewi haki, lakini ni kutokana na yale maumivu tulio nayo. Kwa hiyo wauguzi watuvumilie wagonjwa, madaktari nao watuvumilie. Kwa kweli ukiugua unaona kama kila kitu ni hufanyiwi haki. Kwa hiyo tunaomba tu wauguzi wetu watuvumilie kwa kweli, waendelee kutusaidia, na tunawapongeza sana. Tunawapenda madaktari wa Jakaya, tunawapenda wauguzi wa Jakaya, Waendelee tu kutusaidia sisi wagonjwa.
Ya, jina langu mimi naitwa Emmanuel Kabese, natokea Arusha. Nilikuja hapa kwa tatizo la moyo ulipata shida, na nilikuja kwa referral letter kutoka mkoa wa hospitali ya mkoa Arusha. Nashukuru Mungu, tangu nilipofika hapa nimepata huduma nzuri nzuri sana. Nimepata vipimo kuanzia vipimo vidogo mpaka vile vikubwa kwa maana ya CAG, na tatizo langu lilitatuliwa jana baada ya kugundulika na mshipa umeziba ukazibuliwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nasikia vizuri, nasikia vizuri sana, na daktari ameshaniambia anaweza kuniruhusu baadaye kurudi nyumbani. Kwa ujumla nashukuru sana kwa huduma nzuri, na tuishukuru serikali yetu kuwekeza kwa kiwango cha kutosha kabisa kuwa na hospitali kubwa kama hii, kupata vijana wazuri, wataalamu kabisa wanaoweza kusolve matatizo ambayo yangeua Watanzania wengi. Na tunashukuru. Tunachoomba tu waongeze wataalamu, aidha hospitali kama hizi kama kuna uwezekano wafungue kanda zingine, lakini pia kutatua changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza hapa na pale, alafu huduma iendelee vizuri. Mimi nashukuru sana. Na nimeshukuru pia kukutana na wauguzi wazuri, wauguzi waliofundishwa, wauguzi wanaojali maadili, wauguzi wakarimu, wauguzi ambao hawajisifii tu kwamba wana elimu, lakini pia wana moyo wa uuguzi, kwa sababu mtu anaweza kuwa amesomea lakini akakosa moyo wa kila alichokisomea. Au wanajituma, wanafanya vizuri, wanajali mgonjwa kama ndugu yao. Hilo nalo ni zuri sana ambalo siwezi kulisahau tangu nimekuja hapa. Mimi niko hapa siku ya 8, lakini nimejifunza ukarimu wa wauguzi kwa kweli na madaktari kwa ujumla, na moyo wao ni moyo mzuri, ni moyo wa kumfanya mtu apone, wanatia moyo. Ni kweli kwamba hospitali kubwa kama hii haiwezi kukosa changamoto ndogo ndogo. Naziita ndogo ndogo kwa sababu hazizuii mtu kupata huduma ya matibabu. Unaweza kukuta mmoja au wawili kauli zao kidogo zinakatisha tamaa, lakini walio wengi wanajielewa kwamba tunakaa na wagonjwa, hawa ni ndugu zetu, wanatuhudumia ipasavyo. Nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, naamini sasa umefahamu majukumu ya wauguzi ambao ndio nguzo muhimu sana katika utoaji wa huduma za matibabu ya moyo katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI. Hivyo basi, ni jukumu la kila mmoja wetu, wakiwemo ndugu na wagonjwa, kushirikiana na wauguzi hawa ili wagonjwa wetu wapate huduma iliyo bora na kwa wakati. Tuungane kwa pamoja ili tukuhudumie, kwani afya ya moyo wako ni jukumu letu.